Yesu asifiwe tena. Ni mwinjilisti TRESOR MAHASANYO toka DRC.
Haleluya! Furahini katika Bwana.
Nimeokolewa kwa neema ya Mungu.
Tena Bwana anasema furahini.
Nataka nizungumzie kuhusu habari za wokovu.
Nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana, maana mimi sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makubwa ya Bwana.
Waroma 5:1 inasema tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Mungu anapotuona hatuna haki, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu tunahesabiwa haki.
Nitakuimbia wimbo mpya siku zote za maisha yangu, maana wema na rehema zako zitanifuata siku zote katika nyumba ya Bwana, nami nitakuimbia wimbo mpya.
Nataka ni watu wengi leo, niko Mkristo, ili kijana apate mchumba wa kuoa, nimeokoka, anataja hata na dati yenyewe aliokokeaka. Wa baba nimeokoka, wa mama nimeokoka, lakini wengi ukiishi nao hauone ule wokovu kwenye maisha yao. Biblia inasema imani inaenda na matendo na matendo inaenda na imani. Tutajua kama umeokoka kupitia matendo yako, masemi yako, mwenendo wako kama umeokoka. Nataka nikuambie kwamba aliyehesabiwa haki kwa damu ya mwana kondoo ni yule aliyeingia katika agano jipya, agano la damu ya mwana wa Mungu. Hiyo sio damu ya nyama. Katika agano la kale walikuwa wanaleta damu ya nyama, haikutosha, haikutosha kuokoa mwanadamu. Ulikuwa unaweza kutoa mbuzi leo, unasema bongo tena, après 3 jours unasema bongo, haikuderasine dhambi. Lakini damu ya Yesu Kristo ni sadaka tosha ili upate uzima wa milele. Hakuna wokovu nje ya imani iliyojengwa ndani ya damu ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba shetani anaweza kufika mahali pote. Alifika katika shamba la Edeni, lakini hawezi kuingia ndani ya damu ya Yesu Kristo. Hakuna wokovu pasipo msamaha wa dhambi. Hauwezi kusema unaokoka pasipo kuhakikisha kwamba umeingia katika hiyo damu ya Yesu Kristo. Imekusamehe kabisa, imekuosha, imekusafisha. Hakuna wokovu pasipo dhabihu. Dhabihu pekee, sadaka iliyotolewa ni damu ya Yesu Kristo. Hakuna msamaha bila, hakuna wokovu pasipo kujutia makosa uliyotenda. Lazima ujutie makosa uliyotenda, na ikiwezekana unaomba msamaha Mungu, naomba msamaha wale uliowakosea. Nataka nikwambie kwamba kuzaliwa upya, kuna kuzaliwa kimwili, unaenda kwenye tumbo ya mama yako unazaliwa. Kuna kuzaliwa kwa roho. Biblia inasema tumezaliwa si kwa mbegu iliyoharibika, lakini kwa damu ya mwana wa Mungu. Nataka nikuulize, je, umezaliwa kweli kweli kwa damu hiyo? Je, uko mwana wa ufalme wa Mungu? Kama umeingia katika agano la damu ya Yesu Kristo, umekuwa mwana wa Mungu na umehesabiwa haki. Mbinguni utaingia. Nataka nikuulize maswali manne kabla nimalize somo yangu ya leo. Nani anajua naye nifuata siku atakufa? Nadhani hayupo katikati yetu. Swali la pili, nani anajua atakufa kwa magonjwa gani ama msirkonstanse gani?
Peke yake kuangamia pamoja naye.
Swali la nne, nani anajua muda ambao atakufa? Kama atakufaka asubuhi ama jioni ama mchana. Nani anajua magonjwa yenyewe itambebaka?
Ili siku hiyo
Hakuna katikati yetu. Nataka nikukumbushe kwamba maisha iko mikononi mwa Mungu. Kifo hakitayarishi wake mtu unashakufa. Mtu anatayarishaka kifo na ngali hai. Mimi na wewe tuko na deni ya kulipa, tutakufaka. Nataka nikukumbushe kwamba kuna siku utakufa. Tayarisha kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ungali uko hai. Siku utakata roho, rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Sote tutakuacha kaburini, hata tulie sana. Hata tunaweza jitupa mkaburi, wanatupa mchanga tunatoka. Lakini atakayebaki na wewe ni Yesu Kristo kama ulipatana naye. Biblia inasema wote watakaomwamini watapata uzima wa milele. Haiseme mamaiti zitakazoamini. Amini Yesu ungali hai. Usiishi kama utaishi milele. Uishi ukifikiria ukakufa utaenda wapi. Mungu akubariki. Naomba ufikirie maisha yako. Tengeneza njia zako. Hakuna muda unakimbia sana. Dalili zote za kuonesha kwamba tuko kwenye mwisho zimefika. Tengeneza maisha yako, siku ya kifo chako upatane na Mungu. Mungu akubariki. Ninakupenda sana zaidi, Mungu anakupenda zaidi. Nakubariki, Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Siku ya mwisho ukamwone Mungu. Utakapotoka katika mwili ukapumzike kwa amani, ukaimbe.